Yesu aliongea kitu kimoja kabla ya ndoa. Sijajua wachungaji kwa nini kitu hawafundishi.
Mhm.
Na niwaombe nikiwa hapa mbele ya kamera, wachungaji wafundisheni vijana ukweli.
Mm.
Neno la Mungu linasema hivi, wakamuuliza kwa habari ya ndoa.
Mhm. Mm.
Yesu akawajibu, mtu awaye yeyote asiingie kwenye ndoa bila kufikiri, wala asiingie kwa kutimiza tamaa za nini?
Za mwili.
Za mwili. Chanzo cha mambo yote unayoyaona yanayofanya mpaka hizo ndoa zinakufa, kila mtu aliingia kwenye ndoa kwa tamaa za mwili, kwamba mme wangu ni handsome, nikimwangalia umbo lake anavutia.
Mhm. Mhm. Ndio.
Mwingine maokoto, mnaolewa na mwanaume ana pesa, msomi, anafanya kazi mahali fulani.
Mhm.
Mwingine anasema nisipoolewa kwetu hawataki. Unaingia kwa tamaa za mwili. Ndio maana ukiingia lazima hivyo vitu vije, kwa sababu haisensi kwako uliolewa kama msingi wa nani?
Yes. Mm.
Kwa desturi ya kimungu.
Mhm.
Nadhani hapa mmenielewa vizuri.
Tumekuelewa.